Asante sana mwandishi. Ninachoweza kusema kwamba ni kwamba ninachojua kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba uteuzi wa viongozi, mawaziri wote ambao wanaangukia kwenye mamlaka ya rais kuteua ni mamlaka ya rais mwenyewe na anapewa mamlaka hayo na katiba. Kwa hiyo ateue kila baada ya muda mfupi, kila baada ya mrefu, pengine ni mamlaka yake na anavyoona hiyo yuko hivyo. Lakini wakati ule ule tunajua kabisa kwamba kwa Tanzania hasa kwa miaka hii mitatu iliyopita kuanzia 2021 ambapo Rais Samia amekuwa madarakani, amekuwa akiteua viongozi mara kwa mara. Tumeona wizara kama wizara ya mambo ya nje, wizara ya sheria na katiba, wizara ya maliasili na utalii na hizo wizara nyingine. Kuna kuwa na uteuzi wa viongozi, mawaziri, makatibu wakuu kila wakati na kwa ndani ya muda mfupi mfupi, pengine tofauti na tulivyozoea kulikotoka. Kwa hiyo ni katika nadhani muktadha huu ambao tumeshauzoea sasa wa miaka mitatu hii niliyozungumza, ambao nadhani mawaziri watatu, watano au watano hasa kama wizara ya mambo ya nje, kama wizara ya sheria na katiba, wizara ya maliasili na utalii, tunaona mawaziri watano tangu wameingia madarakani wamebadilisha kazi. Kwa hiyo pengine hiyo tumezoea, lakini swala zima la kuona wizara ya sheria na katiba na yenyewe ni hivyo hivyo. Nakumbuka aliwahi kuwepo pale waziri Simbachawene, amewahi kuwepo waziri Kabudi, amewahi kuwepo waziri Ndumbaro, amewahi kuwepo Pindi Chana. Sasa tunaona amerudi tena Kabudi. Kwa hiyo ni mambo ambayo nadhani kama nilivyosema ni mambo ambayo tumeyazoea, lakini pengine watu wanasema mazingira ya uchaguzi, labda anajiandaa na uchaguzi wa mwaka kesho, au wengine wanasema labda mawaziri waliotangulia hawakufanya vizuri, pengine anatafuta wapya. Lakini kama ni hivyo, hiyo inakuwa ngumu kwa sababu waziri Kabudi alikuwa pale akamtoa, amemrudisha. Waziri Simbachawene alikuwa wizara ya sheria na katiba muda fulani akamtoa. Sasa hizi nadhani kama sikosei yuko wizara ya ni waziri wa nchi. Kwa hiyo ninachoweza kusema hapa ni kwamba kuteuliwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali na waziri wa katiba na sheria, nadhani ni katika muktadha ule ule ambao tumekuwa tuna uzoea wa Rais Samia kuteua watendaji na wasaidizi wake kila baada ya muda mfupi, na hatuoni kwamba pengine wanapata uzoefu, kwa sababu akija waziri mpya akaja na mipango mipya, pengine anataka kuanzisha mpango mpya, lakini anakuwa hajautekeleza. Kama nakumbuka kwa mfano Waziri Ndumbaro alikuwa na mpango wa katiba mpya ya Tanzania ambayo alisema serikali inashughulikia, na kabla hajaondoka pale, miaka huu ni mwaka wa pili tangu ameondoka, alisema alikuwa ameandaa hata bajeti kwa ajili ya shughuli hiyo, lakini tangu ameondoka shughuli hiyo imesimama, hatua hiyo inaendelea. Kwa hiyo aliyekuja waziri aliyeingia pale na Pindi akaja na vipaumbele vyake, naye ameondoka, tuna anarudi Kabudi tena, naamini anakuja na vipaumbele vyake, naye ataondoka sio muda mrefu. Kwa hiyo ni vile vile tunavyoona hata mwanasheria mkuu wa serikali na siamini kwamba atakuwa ni na jambo jipya zaidi ya mambo ambayo tunayaona ambayo yanaendelea. Kwa hiyo najaribu kuangalia pengine muktadha wa kisiasa, pengine muktadha wa vipaumbele vya wizara, pengine ni mapenzi ya rais mwenyewe kuona watu wapya wanaingia kwenye maeneo ya kazi, au anaona wanafanya kazi kwa namna pengine hapo hapa maelekezo. Lakini niseme kwamba kwa muda huu tulivyomzoea Rais Samia ni kwamba anateua na kutengua kwa namna anavyotaka, na pengine bila kujali kwamba uzoefu wa watu wanaowateua na ufanisi wao, bila kujali kwamba wamefikia kikomo au wamefikia kiwango cha juu, mpaka wakati ule anapoona kwamba yeye amefikia muda wa kubadilisha, anabadilisha anavyotaka.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.